Biansai bayanin wa awdahi burhanin, yani lugha iliyotumika bayan, yani imenyoka. Yani Qur'ani inaelezea kitu hata mtu ambaye hakusoma anafahamu, akishaambiwa anafahamu vile ilivyoelezewa. Halafu ndani ya maelezo yaliyotolewa kwa ufasaha kabisa, Allah akajenga na hoja na dalili, kaweka hoja na dalili zinamsaidia mtu mwenye kutumia akili yake vizuri kufahamu ujumbe unaokusudiwa. Ndo kama hivi anaongea, alafu akakuwekea na hoja na dalili. Hili liko hivi kwa sababu hii, hoja yenyewe ni hii, dalili hii hapa. Liyaktalia min alqulubi judhura shakki walirtiyabi, ufundi uliotumika, miujiza iliyomo ndani ya Qur'ani inang'oa katika nyoyo za watu wale wanaothamini Qur'ani yenyewe wakaizingatia maneno yake, inasaidia katika nyoyo kung'oa judhuri shaki, ile mianya ya shaka. Kama kuna mtu kuna jambo kama halielewi vizuri, basi akishafafanuliwa kwa hoja na dalili, shaka inamuondokea, anakuwa na yakini, anafahamu vizuri. Shaka na ile kigugumizi, kweli si kweli, hii iliyozungumzwa hapa ndo kweli au panadanganywa, inaondoka kabisa shaka kwa Qur'ani ilivyokuwa fasaha na inaongea ikitumia na hoja na dalili ndani yake. Mtu anafahamu kilichokusudiwa, ujumbe wake uko wazi. Ya ayuha nasu, enyi watu, ubudu rabbakum, muabudieni bwana wenu. Yaqulu taala, anasema Allah mtukufu, munabbihal ibada, munabbihanil ibada, anasema Allah kuwatanabahisha waja wake, watumwa wake. Ila dalail alqudrati, anawatanabahisha wajue dalili za uwezo mkubwa alionao Allah. Walwahdaniya, na pia kuna dalili za kuonyesha Allah ni mmoja peke yake, hana mwenza, hana mshirika. Kwa dalili anaonyesha uwezo wake mkubwa, na kwa dalili anajitangaza kuwa yeye yuko peke yake, hana mwenza, hana mshirika, hataki mashirikiano na yoyote. Katika hadithi al-Qudsi amesema Allah, ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mkwasi kuliko matajiri wote, wale ambao ili mambo yao yaende basi wengine lazima wafanye ushirikiano, waunde kampuni, watengeneze taasisi kubwa, wamiliki hisa. Huyo ana hisa 50%, mwingine ana hisa 30%, mwingine ana hisa 20%. 100% ya hisa inakuwa imemilikiwa na watu watatu kwa mchanganuo kama huu. Watu ndio wanaohitaji ushirika, ushirikiano. Allah anasema yeye hahitaji hicho kitu, hana ushirika na yoyote. Hakuna yoyote mwenye hisa katika uungu anayeshirikiana naye. Ana mimi aghna shurakai, mimi ni mkwasi kuliko wale wanaotengeneza ushirika wote. Ani shirki, nimeepukana mbali na suala la shirikisho, sipendi kushirikiana na yoyote. Mimi ni mmoja, niko peke yangu na mambo yangu nayaweza mwenyewe. Faman amila amalan, kwa hivyo katika nyinyi viumbe wangu atakayefanya amali yake yoyote ile, ashraka fihi ghairi, kwenye amali hiyo alipoitenda kamhusisha mwengine asiyekuwa mimi. Mimi nataka mja wangu afanye kwa ajili yangu peke yangu. Anapofanya mja wangu jambo, kwenye jambo lake akamuhusisha mwengine nisiyekuwa mimi, taraktuhu wa shirkahu, mimi ninamuacha, namkataa, namuacha na huyo mwingine alomshirikisha na mimi. Kazi yake hiyo namuachia huyo mwingine huyo, kama kulipa alipe yeye, kama kubariki abariki huyo mwingine. Kwa hiyo unasema unaomba mtoto na Allah ndo Khaliq, anayeumba. Lakini unakwenda mzimni kuomba mtoto, na tuseme umpate huyo mtoto, madamu umempata mzimuni mtoto huyo, Allah anasema we na mtoto wako anakuacheni, anauachia huo mzimu, umlinde mtoto kama ulivyokwenda kusema, umsaidie mtoto, umpatie kazi ndugu yako, ufanye hivi. Ukifanya amali ambayo umesema ninamuomba Mungu, halafu katika kumuomba Mungu ukamchanganya na mwingine au wengine ukawaomba pamoja, yeye Allah hujitoa, anasema ninakuacha mimi na hao uliowashirikisha na mimi, majukumu yote nitawaachia wao, watafanya kama wanaweza. Kwa hiyo ni kwa hoja anasema, na anakuonyesheni dalili kwamba Allah ni mmoja na ana uwezo mkubwa, hataki kushirikishwa na yoyote yule, hataki kushirikishwa na yoyote yule kwenye masala ya muamalati haya, mambo ya ibada. Ibada anaabudiwa Allah peke yake, la maabudu bihaqin illa Allah. Hakuna katika ulimwengu anayefaa kuabudiwa kwa haki na viumbe wanadamu isipokuwa Allah. Utakapoabudu ibada yako ukawahusisha wenye kuabudiwa zaidi ya mmoja, yeye Allah anaikataa hiyo ibada. Kwa hiyo watakuja watu siku ya Kiyama wamefanya mambo mengi makubwa makubwa, wanadai malipo yao, waambiwe hayanihusu. Wale uliowashirikisha na mimi wafuate, watakulipa. Mimi hujanifanyia kitu hapa. Walionifanyia mimi wote nimedhamini kazi zao hizi hapa, nawalipa wenyewe. Wewe hukunifanyia mimi, sikujui. Anawalipa istihzai yao. Kwa hivyo katumia njia hiyo Allah kawaita viumbe wake kwa tamko la pamoja, enyi watu, muabudieni Mola wenu ambaye kakuumbeni nyinyi na waliopita kabla yenu. Ya ayuha nasu, enyi watu. Ya maashara bani Adam, enyi watoto wa Adam kwa ujumla wenu, mnaokubali, mnaokataa, mnaoamini, mnaokufuru, mnaofanya mema, mnaofanya mabaya, nasema nanyi kwa ujumla wenu, udhkuru ni'ama Allahi aljalilati alaikum, hebu zikumbukeni neema tukufu tukufu za Allah alizokuneemesheni. Hebu zikumbukeni, kaeni muzingatie kwa umakini, mutafute neema ambazo nyinyi mna enjoy sana kwa hizo, mnazifurahia sana, halafu mumtafute nani kakuneemesheni. Kumbukeni neema tukufu tukufu zilizopo juu yenu. Waabudu llaha rabbakum, mkishafahamu kwamba mmeneemeshwa, basi muabudie Allah Mola wenu mlezi. Rabbu ni mlezi na tarbia ni malezi. Kaanza kukulea tangu ulivyoanza kuwa ni tone la manii, kalitunza kalikuza, likapita stage mbalimbali mpaka ukakamilika mtu kamili tumboni kwa mamako, ukapewa roho, ukawa kiumbe hai. Zote ni neema hizo. Kumbukeni neema tukufu tukufu alizokuneemesheni Bwana wenu mlezi, alladhi rabbakum, Mola ambaye kakuleeni, wa anshaakum baada an lam takunu shay'a, amekuvumbueni wakati hamkuwa chochote. Amekuvumbueni akakuleteni hapa duniani baada an lam takunu shay'a, baada ya kuwa hamkuwa kitu huko nyuma. Kabla hayajakuumbeni yeye hamkuwepo, hapakuwa na kitu. Yaani waangalieni watoto wenu wale wadogo wadogo ambao hawajabaligh bado, mliowazaa hivi karibuni, ni viumbe Allah kaumba. Lakini wewe baba wa huyo mtoto au mama yake huyo mtoto anaweza akajua mtoto wangu huyu atazaa watoto wangapi, wangapi wanaume, wangapi wanawake. Je, watakuwa watoto wake huyu wema au wabaya? Unajua atafikia huyu umri wa kuoa au kuolewa? Unalo elimu nayo jambo hilo? Huna. Lakini yeye anajua. Kwa hiyo mtoto wako huyu sasa hivi ni mtoto, Umri ukiwa mkubwa, keshakadiriwa mambo mengi, atakufikia wakati yeye awe baba au atakuwa yeye mama, kama ambavyo wewe sasa hivi uko baba na unaye mama yake. Kwa hiyo hatua hizi za kuanzia alipokuwa mdogo mpaka kuja kufika akayapata hayo mengine yote ni tarbiyatullahi. Allah ndo analea. Kwa mu'min anaamini hivyo. Wale wanaojitia hamnazo, wanaokana hiyo imani, ndo wanasema yote wanayafanya kwa elimu yao. Amekuleeni Mola wenu baada an lam takunu shay'a, baada ya kwamba hamkuwa chochote, hamkuwepo kabisa hapa duniani, na hayupo aliyekuwa anajua kwamba siku fulani tarehe fulani tutapata kijana atakuwa ni fulani. Hawakuwepo, wameletwa. Ubuduhu bitauhidihi, muabudieni huyu bwana wenu kwa kumpwekesha peke yake, msimshirikishe. Wanaonywa wale washirikina ambao ndo walikuwa wanapingana na mtume mpaka wamepigana naye vita. Anawaambia mtume, anawaambia watu wamwabudu Mola mmoja, wao wanasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Huyu vipi? Waungu wetu wote hawa wawe hawana maana, wafanye Mungu ni awe mmoja tu. Hili jambo la ajabu sana, kituko anatuletea. Wale ndo walikuwa wanasemeshwa maneno haya: acheni ubishi, acheni jeuri, acheni kibri, Mola wenu ni Mola mmoja tu. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Mola wa kuabudiwa nanyi ni Mola mmoja tu, hakuna wa kuabudiwa katika ulimwengu huu zaidi yake. Yeye ndo Rahman na yeye ndo Rahim, mwenye neema kubwa, mwingi wa rehema, ndo yeye. Ubuduhu bitauhidi. Kwa hiyo watu nyote mnaagizwa mumwabudie Allah kwa kumpwekesha yeye peke yake, wa shukrihi, na mumwabudu kwa kumshukuru, kwa sababu kakuneemesheni neema nyingi, mumshukuru kwa neema zake. Wa taatihi, na mumwabudu kwa kumtii, katoa maagizo yake, anapenda kuona yanathaminiwa, muyatekeleze. Kila alichoagiza kakuagizeni nyinyi, kila alichokataza akasema hataki, ndo anakukatazeni nyinyi. Anapenda kuona muna practice anachoaagiza, mumtii Mola wenu aliyekuumbeni. Kwa nini sasa anatumia ubabe tu kwa mambo yasiyomuhusu? Yeye ana uhusiano gani na sisi? Uhusiano akauweka, alladhi khalaqakum, yeye ndo aliyekuumbeni nyinyi. Hivyo ulivyo na hayo ulionayo yanayokuzuzua, yeye ndo kakupa. Muabudieni Bwana wenu ambaye khalaqakum walladhina min qablikum, kakuumbeni nyinyi mliopo sasa, na ndiye aliyewaumba walopita kabla yenu. Ai, maana yake alladhi aujadakum biqudratihi min aladami, Allah ndiye aliyekuvumbueni nyinyi kwa uwezo wake, from nowhere, hamkuwepo, hata mlikokuweko hakujulikana. Wa khalaqa min qablikum min al-umami, na Bwana huyu ndiye aliyewaumba wote watu walokuja kabla yenu katika umma zilizopita, walikuwa wanaishi kama nyinyi. Fastamta'u bikhalaqihim fastamta'tum bikhalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bikhalaqihim wa khudhtum kalladhi khadu. Nyinyi mnastarehe kwa yenu ya wakati huu kama walivyostarehe waliopita kwa yao ya wakati wao, na nyinyi mnazembea kama wao walivyozembea, munaipenda dunia kama wao walivyoipenda dunia mpaka ikawaangamiza, na nyinyi mnapita kule kule. Kwa hiyo hebu zindukeni, hebu jitambueni, nyinyi ni viumbe, muabudieni muumba wenu ambaye kakuumbeni nyinyi na ndiye aliyewaumba walopita kabla yenu katika umma zilizopita. La'allakum tattaqun. Kwa hichi kitendo cha kukubali kumwabudu ndo huenda mkasalimika huko mbele. Safari yenu ni ndefu, munakoenda kugumu.
Matayarisho ya raha za huko yanafanywa hapa. Hebu jieleweni. La'allakum tattaqun, huenda mkasalimika mkafanya hivyo mnavyoambiwa. Nyinyi ni watumwa tu, kwa hiyo muabudieni bwana wenu, mtumikieni bwana wenu. Litakunu fi zumratil muttaqin, munaambiwa mumwabudie aliyewaumba ili muwe katika makundi ya watu waliosalimika, watu waliomcha Mungu. Alfaizina bilhuda walfalahi, watu waliofaulu, waliofuzu kwa kushika mwongozo walioletewa, wakafanikiwa kupata mafanikio yaliyotabiriwa ya akhira. Qala al-Baydawi, Imam Baydawi amesema, lamma addada ta'ala firaqal mukallafina, baada ya Allah kutuorodheshea makundi ya viumbe waliopewa taklifu ya ibada, ni binadamu na majini, watu na majini, lakini ndo wana makundi tofauti, kuna waumini, kuna makafiri na kuna wengine wababaishaji tu wakati na kati. Alipotutajia Allah makundi ya hawa mukallafin, aqbala alaihim bilkhitabi, akawakusanya wote wale makundi tofauti, akawasemeza kwa lugha moja. Ala sabili iltifati, ametumia Allah njia ya kutugeuza kule kagawa, katupa maneno yanayowahusu wacha Mungu, maelezo na sifa zinazowahusu makafiri na sifa zinazowahusu watu wanafiki, mandumila kuili. Halafu wote kwa ujumla wao akawasemesha hutuba moja. Hutuba hii moja au khitabu hii haiendi kwa moja katika yale makundi, ni makundi yote ya watu. Kawaita ya ayuhannasu, enyi watu kwa ujumla wenu. Hazal lisimai, amefanya hivi Allah kwa ajili ya kuuchukua usikivu wa mtu mwenye kusikiliza. Anawataka watu wa pay concentration, wazingatie vizuri kwa makini kinachozungumzwa sasa, regardless yuko kwenye kundi la wacha Mungu au la makafiri au la wanafiki, lakini hebu nyote kwa ujumla wenu sikilizeni message hii, ujumbe huu. Anawataka wasikilize wote, kawaita wote kwa pamoja, ya ayuhannasu. Watanshita lahu, na pia anawataka wawe makini, wasikilize kwa umakini, akili zao ziwe hadhiri, wasikilize kinachosema. Baada ya kuitwa wote watu, enyi watu. Sasa wewe ukijisikia ni mtu, unatakiwa hebu uzingatie hapa tunaambiwaje, ujumbe gani unakuja. Wahtimaman bi amri alibadati wa tafkhiman lishaniha, na kwa sababu wameitwa watu wote, agizo walilopewa ni ibada, wanatakiwa waabudu. Sasa kwa mwenye akili anajua hapa lugha iliyotumika ihtimaman bi amri al-ibada, tunaonyeshwa umuhimu wa jambo la ibada, kwamba sisi lazima tutekeleze ibada, tumwabudu Bwana wetu. Jambo la ibada ni jambo muhimu sana, sio la kulidharau. Mwingine akisikia kaamka usiku sala sala sala, sasa lo, nishachelewa. Sio kachelewa msikitini, yani ile swala ndio yeye kishachelewa kwenye mishemishe zake. Wengine wanawahi mapema, anafanya kazi Kiwengwa huko, anafanya kazi wapi, yani yeye pale ndo anapeki vitu vyake, anatia moto gari lake au pikipiki, ndo anatoka kwenda zake kwenye kutafuta hela, maisha. Hajui chochote kuhusu habari ya ibada wala nini, yeye maisha, na wala hana uhakika hata wa dakika 5 zijazo kwamba ataendelea kuishi hapa. Lakini basi tu akili ya mtu iko hivyo. Mwingine hapa sisi tunaswali swala ya asubuhi, ndo anapiga honi huko nje, kwerekwe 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 kwerekwe, haji humu, anakuja hapo kuwasubiri wanaotoka humu awapeleke kwerekwe apate pesa. Nadhani haya mnayaona. Lakini wote kwa ujumla wameongeleshwa lugha moja. Bwana, jukumu la awali lenye umuhimu kwenu ni ibada, muabudieni Bwana wenu aliyekuumbeni nyinyi na waliopita kabla yenu. Watafkhiman lishaniha, Ibada imeongelewa hapa kuonyesha uzito wake. Jambo la ibada kwa binadamu na kwa jini yoyote ni muhimu, ni jambo muhimu sana lenye uzito mkubwa wa awali kwa kiumbe mukallaf katika binadamu na majini thakalaini. Wa innama kathura nidaa fil Qur'ani biya ayyuha. Shekhe anasema ndani ya Qur'ani mumekithiri wito wa kuitwa watu ya ayyuha, ya ayyuha. Ziko aya nyingi zimekuja hivyo. Listiqlalihi biaujuhin min at-ta'kidi, kwa sababu wito wa aina hii unajitegemea, unajitosheleza, hauhitaji taakidi, kutilia mkazo. Ukisikia waliomaliza form 4 mwaka 2010, unasema na mimi 2010 ndo nimemaliza form 4. Utasikiliza kwa makini, haya wanaambiwa nini hawa? Kuna ajira nini? Kuna nini? Analipa umuhimu kwa sababu wito uliotumika sifa ile na yeye anayo. Sasa ya ayuha nasu, ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha alladhina kafaru, kwenye Qur'ani zimejaa hizi. Kwa hiyo haihitaji tena taukidi baada ya mtu kujitambua, mimi nahusika. Ukiitwa ya ayuha nasu, we si mtu, unahusika. Kuwa utakavyokuwa na itikadi yako, lakini si mtu, unahusika moja kwa moja. Kwa hiyo haihitaji taukidi hiyo. Umeitwa wewe, agizo linalokuja hapo linakuhusu wewe, si mtu. Kwa hiyo agizo linalokuja hapo ndo unaambiwa wewe mtu. Kama katazo ndo unakatazwa wewe mtu. Wa kullu ma nada Allah lahu ibadahu min haythu innaha umurun izam min haqqiha, na yale mambo yote ambayo Allah amewaitia waja wake, yote mambo ambayo Allah amewaitia waja wake, baada ya nidaa kasema jambo. Kwa yale mambo ambayo yote aliyoyasema kwa kuwaitia waja wake yanaonekana ni mambo makubwa, umurun izam, yani ni amrun azim. Kila moja analoitiwa mtu akaambiwa ni amrun azim, ni jambo kubwa sana. Min haqiha, katika haki yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye hilo jambo analowasemeshea viumbe wake. Ani yatafatanu laha, watu wanatakiwa haya mambo wanapoitwa wakaambiwa ni mambo makubwa na muhimu, wayazingatie kwa umakini, wafahamu kwa nini nimeambiwa hivi, kwa nini nimeamrishwa hivi, kwa nini nimekatazwa hivi. Isomwe Qur'ani kwa mazingatio. We ukisoma au ukiisikia, we unazingatia hivi vitu, sababu wewe ndio unaitwa hasa mtu, we mtu we, halafu unapewa agizo, hujui kama umeagizwa, hata kuna habari. Unakatazwa jambo, hata kuna habari kama umekatazwa, wakati umekatazwa wewe. Wayakbalu biqulubihim, wameitwa watu wakapewa majukumu makubwa makubwa, ili wayapokee yale majukumu biqulubihim, nyoyoni mwao, wayaweke moyoni. Alaiha, waende kwenye hayo walioagizwa au walioamrishwa. Wa aktharuhum anha ghafilun, lakini wengi katika watu maagizo wanayopewa wanaghafilika nayo, inabaki tu limesemwa, kalisikia, limeingia sikio la kulia likatoka sikio la kushoto. Baada ya kuambiwa anaondoka kama alivyo, kama hajaambiwa kitu. Aktharuhum anha ghafilun, wengi wa watu maagizo yanayotoka kwa Mola wao wanaghafilika nayo. Haqiqun, ni hakika kwamba bi an yunada lahu bil akadi al ablagh, kwa uhakika ni kwamba sigha iliyotumika, wito walioitwa watu na majukumu waliopewa baada ya wito, ni hakika yamezungumzwa kwa msisitizo na uzito wa hali ya juu, lakini wao wanapotezea, hawayatilii maanani, kama tunavyosoma katika aya mbalimbali kama kwenye Suratul Furqani, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Huyu mtume wenu amelalamika kwa Mola wake akasema, hey, Mola wangu umetuletea kitu adhimu, Lakini kaumu yangu wameifanya hii Qur'ani ni kitu kilichohamwa, hawashughuliki nayo kabisa, wala haiwaongozi. Wewe umekusudia uwaletee huu uwe mwongozo kwao, wallahi hawaongozeki kwa hii Qur'ani, wameihama, wanaongozeka kwa mambo mengine ya chaguo lao. Kumbe pamezungumzwa vitu kwa msisitizo, kwa lugha ya msisitizo, lakini watu hawaoni huo msisitizo, wanapuuza. Thumma addada ta'ala ni'amahu alaihim faqala, halafu Allah akaorodhesha neema zake mbalimbali kwa wanadamu, akasema hivi: alladhi ja'ala lakumul arda firasha, Mola wenu anayedai mumwabudu peke yake ni yule ambaye kajalia ardhi kwenu kama ni tandiko lenye mahitaji mengi au yote mnayoyahitaji. Jaalaha mihadan wa qarara, ameijalia Allah hii ardhi ni tandiko. Tandiko si mtu huresti juu yake, halafu pamoja na kwamba ni tandiko nyinyi mko juu yake, wa qarara, tandiko hili limejazwa humu ndani mahitaji yenu yote mnayoyahitaji ya kukupeni utulivu kwa maisha yenu haya ya awali. Ukichomeka kisiki cha muhogo kinakuletea muhogo, ukitupa punje zako za mpunga unapata mpunga, unachimba pale unapata tope za kukandikia nyumba. Wengine wanapata madini mbalimbali wakasarifu vitu, wanatoa umo umo kwenye ardhi simenti wakajenga nyumba imara, umo umo wanatoa kaure wakatengeneza vyombo, umo umo wanatoa vitu vya elektroniki, umo umo wanatoa madini ya kutengenezea masilaha. Umo kwenye ardhi wamewekewa vitu vyote vya mahitaji yao ya hapa, lakini aliyewawekea hawamjui, wanasema wanamkataa. Kawawekea vitu vya kuwafanya waendeshe maisha yao ndani ya hiyo ardhi, huyo ndo anadai aabudiwe, wao wanapuuza. Tastakiruna alaiha wataftarishunaha kalbisati, nyinyi mliopo juu ya ardhi muna utulivu kwamba mahitaji yenu yote yanapatikana juu ya ardhi, mmetulia, hamna mnalolihitaji likawa linakosekana. Wataftarishunaha kalbusati, halafu ardhi imetandikwa imekuwa kama busati, nyinyi mko juu yake. Kalbusati almafrush, kama busati lililotandazwa vizuri. Ma kurwiyatiha, pamoja na ule umviringo wake. Ardhi ni mviringo, wanasema kama ulivyo mpira, lakini waliopo juu yake wanaiona kama imenyooka tambarare, wanatembea maelfu kwa maelfu ya makilomita. Kila ukienda ardhi unaiona imenyooka hivi, inayo milima na mabonde, lakini unaiona imenyooka ya mviringo. Na mwingine hafahamu, ukimwambia iko ya mviringo anasema sasa ya mviringo vipi? Lakini iko ya mviringo, wote wanajiona wako juu ya ardhi. Kwa hiyo kama ni mviringo uko hivi, walioko huku juu wakiangalia huko ndo juu yao, na walioko huku chini wamesimama huku ndo mbinguni kwao. Iko hivyo. Wewe ukitaka usitake, iko hivyo. Pamoja na kwamba ni mviringo ardhi, lakini watu wanaiona imenyooka, imetandikwa kama busati, wao wameikanyaga na wako juu ya hiyo ardhi. Wa illa ma amkanakumul aishu walistiqraru alaiha, kama si Allah kukujalieni hii ardhi hivyo alivyoijalia, isingemkinika kwenu nyinyi kupata istiqrari, utulivu juu ya ardhi. Qala al-Baidawi, Sheikh Baidawi amesema, jaalaha muhayyaa, Allah ameijalia hii ardhi imeandalika vizuri, lian yaqudu wa yanamu alaiha, ili watu wakae kitako na walale usingizi juu yake, kalfirashi, kama linavyokuwa tandiko almabsuti lililokunjuliwa. Ardhi ndio iko hivyo, yani ardhi inatembea.
Tena spidi kubwa kuliko hivi vyombo vyetu tunavyotembea hapa, tunavyounda juu ya ardhi. Inakimbia. Lakini juu ya chombo kinachokimbia sisi tupo tunafanya shughuli zetu, tunajenga majengo marefu marefu yaliyokwenda juu, na ardhi inakimbia sana. Sisi tunaiona imetulia, ardhi inakimbia, na kukimbia kwake ndo tunapata usiku na mchana, na pia katika kukimbia kwake tunapata mwaka mmoja mzima, maana ina mizunguko miwili. Ina mzunguko wenyewe inazunguka hapo ilipo, ndo unaitwa mzunguko wa rotation kitaalamu, na ina mzunguko wa kuzunguka duara kubwa la kuizunguka jua ambao ndo inaitwa revolution. Kwa hiyo ina mizunguko miwili, ardhi inazunguka, sisi tupo juu yake tunaiona imetulia hapa, tupo ndani ya msikiti. Inakimbia na imemiliki vitu vyake mpaka hewa haipotei kwa sababu ya spidi inayokwenda. Hewa yake pia ardhi imedhibiti. Kwa hiyo imetulia, ikuwezesheni nyinyi kuishi juu yake kwa umakini na utulivu. Wadhalika yastad'i kaunuha musattahatun lianna kurwiyatan shakliha ma'a idhami hajmiha la ya'ba liftirashu alaiha. Anasema inapelekea kwa wenye kufahamu huu utulivu tulioumbiwa wa ardhi, pamoja na kwamba inakimbia au inatembea, inapelekea sisi tuione imekunjuka ni pana, hali ya kuwa iko katika umbo la mviringo kwa sura yake ya kimaumbile, pamoja na ukubwa wa vitu vilivyopo vilivyokuwa juu yake. Kuna milima, majabali, eneo kubwa limekaliwa na maji ya bahari. 70% ya uso wa ardhi imekaliwa na maji. 30% tu ndo haya mabara ambayo ni maeneo wanayoishi watu makavu. Lakini ardhi inayokimbia imebeba maji juu yake, hewa, ina milima na vitu vingine. Sisi tumestarehe juu yake, tuna enjoy. Aliyetufanyia hatumtambui, ndo anatutambulisha kwa hoja. Anastahiki yaabudiwe kwa sababu kakufanyieni hichi na hichi na hichi. Jaala lakumul arda firasha. Kwanza zingatieni, kakutandikieni ardhi hii iko kama tandiko, munapata utulivu, mmekaa na kufanya shughuli zenu mbalimbali juu yake na mahitaji yenu mbalimbali mnapata umo umo. Kwa hiyo anastahiki aliyekufanyieni hili mumwabudu, mumtambue. Wasamaa binaa, jengine alilokufanyieni, kakufanyieni mbingu juu kama ni dari imejengeka vizuri. Yani jaala lakum, jaala sakfa, jaala samaa sakfan lil ardi, hii mbingu juu ndo kaifanya kama dari ya ardhi. Kama mfano wa nyumba yako, chini unapiga zege, unaweka tiles, lakini juu unaweka mwenyewe kama ni zege au unaweka ceiling ya gypsum au vitu vinginevyo. Kwa hiyo ardhi iko chini na juu kuna kitu kingine, kuna uwiano au mashirikiano ya kilichoko juu na chini, mnapata nyinyi maisha. Jaala lakumus samaa saqfan lil ardi marfu'an fawqaha kahayati alqubba. Allah ameifanya mbingu juu yenu, juu ya ardhi imenyanyuka juu kama shepu ya kuba, yale majengo yanayojengwa curved kwenye misikiti. Kama ardhi yenyewe ni mviringo na mbingu inakuwa katika shepu ya mviringo. Ndio maana nimesema walioko pande zote za ardhi wakisimama, ardhi wanaiona ndio iko chini na juu ya vichwa vyao ndio iko mbingu. Kwa hiyo ardhi iko duara na mbingu iko hivyo hivyo. Kwa hiyo baina ya mbingu na ardhi kuna hii open space tunayoiona ambayo ni mamilioni ya miles. Kajalia hivyo Allah. Wa anzala minas samai maa, halafu Allah huyo huyo anateremsha maji kutoka juu. Katika mambo neema alizokufanyieni anakuteremshieni maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, Tunajalia vitu vyote vyenye uhai vinakuwa hai kwa sababu ya maji. Kila kitu kilicho hai uhai wake unategemea maji. Kwa hiyo anakuteremshieni maji kutoka juu, ai maana yake mataran adhban furatan, anakuteremshieni mvua yenye maji ya baridi mazuri ya kunywa. Anzala biqudratihi, Allah anayateremsha maji kutoka juu kwa uwezo wake, minasahabi, kutoka kwenye mawingu. Yani hushangai maji kukaa angani, hakuna pipa kule juu wala mabofu ambayo ndani ya yale mabofu ndo mmewekwa maji. Maji kama maji mazito na uzito wake na sura yake na wasifu wake yanakaa juu tu, na yanapokuja hayaanguki yote kwa pamoja, yanakuja kwa utaratibu maalum, yako juu tu angani, na yanaweza kusafirishwa yakatoka eneo moja kwenda eneo jingine. Yote kakufanyieni huyo bwana wenu anayetaka muabudie peke yake. Kama yangemwagika yale maji kwa kuanguka yote mara moja, pasingekuwa na maisha hapa, tungeangamia sisi na majengo yetu. Angalia sehemu zinazotokea mafuriko, mpaka gari zinaburutwa na maji, nyumba zinaanguka. Lakini analeta maji kwa kadiri, mnapata ya kulimia, mnapata ya kutumia, kufua na kunywa, visima vinaongezeka maji kwa sababu ya makadirio ya huyu bwana wenu anayetaka muabudie peke yake. Fa akhraja bihi min athamarati rizqan lakum, kwa maji yale anayoyashusha kutoka juu huwa yanatumika kukuotesheeni miti mbalimbali inayotoa matunda ambayo inakuwa ni chakula kwenu. Fa akhraja bidhalika almatar, Allah huwa anaotesha kwa mvua ile anayoileta anwaa thimari, namna mbalimbali za matunda, walfawaki, thimari walfawaki kwenye Kiswahili yote tunatafsiri matunda tu, walkhadar, na mboga mboga au matunda ya kijani yanayoliwaliwa hivi mabichi. Ghadhaan lakum, kama ni chakula kwenu, anakuotesheeni chakula. Migomba inastawi, ndizi zinapatikana, minazi mnapata madafu na nazi, miti na mimea mbalimbali. Mvua ikinyesha miti inachangamka, vyakula vinapatikana kwa wingi kwa sababu ya maji. Kama kuna ukame maji hayaji, na miti pia uzazi unakuwa unashindikana, na mpunga pia hautoota. Fala tajalu lillahi andada, basi kama haya ndo anayokufanyieni Mola wenu, basi mnapaswa mumshukuru kwa kumwabudu peke yake. Fala tajalu lillahi andada, msimjalie Allah kuwa anawenza. Wa antum taalamun, hali ya kuwa mmeshafahamu ni nani Allah, mmeshafahamu uwezo wake, msimshirikishe. Yani kama tunabembelezwa kwa faida yetu wenyewe, lakini na sisi tunajitia hamnazo, hatuelewi. Kila mtu anafanya anavyotaka. Fala tattakhidhu ma'ahu shurakaa, hiyo andada, musijifanyie pamoja na Allah washirika, yani mkatafuta waungu wengine mkawafanya wanaushirika na Allah. Msifanye hivyo. Minal asnami, kama masanamu, walbashari, au binadamu wenzenu, wengine wanawaabudu wakubwa wao. Tushirikunahum ma Allahi, mkawa mnawashirikisha na Allah, yale ya kufanyiwa Allah mkawafanyia na hawa pamoja naye. Hataki. Wengine wanasema mkubwa wangu ndo Mungu wa dunia bwana, huyu ndo Mungu wa dunia. Mwingine anasema mama yangu ndo Mungu wa dunia, mama naye akawa Mungu. Wewe vipi? Una akili? Msiwashirikishe viumbe wengine ma Allahi fil ibada, mkawaweka meza moja, mkawapa hadhi moja pamoja na Allah kwenye mambo ya ibada. Ibada anaabudiwa Allah peke yake. Msifanye hivyo. Wa antum taalamuna annaha la takhluqu shay'an wala tarzuqu, hali ya kuwa hao wengine mnaowapa hadhi ya uungu munajua kwamba la takhluqu shay'an wala tarzuqu, hawa wengine mnaowaabudia hawaumbi chochote. Allah kaumba yeye. Hoja yake anasema yeye ndo aliyeumba. Hawa wengine ambao hawajaumba kitu mnawaabudiaje?
La takhluqu shay'a, mnamwabudu ambaye hajaumba chochote, wala tarzuqu, wala hatoi riziki yoyote, hatoi riziki yoyote, yeye mwenyewe anategemea apewe. Wa anna Allaha huwa al-khaliqu ar-razzaqu wahduhu, hali ya kuwa mnajua kwamba Allah yeye peke yake ndo mwenye kuumba na ndiye aliyekadiria riziki mbalimbali kwa viumbe wake. Dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu zilizo imara kabisa. Qala Ibn Kathiri, na amesema Ibn Kathiri, sharaa Allahu ta'ala, ametuwajibishia Allah mtukufu, fi bayani wahdaniyati uluhiyatihi, kwa kutubainishia upweke wa uola wake, yani ndo yeye peke yake ndo anastahiki kuabudiwa. Liannahu huwa almun'imu ala abidihi, kwa sababu yeye ndiye anayetoa neema mbalimbali kwa watumwa wake, hakuna mwingine anayetoa hizi neema. Biikhrajihim min aladami, kwanza neema aliyowafanyia ni kule kuwavumbua wakati walikuwa hawapo. Wewe ukiulizwa una miaka mingapi? Na miaka 40. Ha, miaka 50 iliyopita wewe ulikuwa wapi? Yani hiyo 10 ya nyuma kabla hujaja ulikuwa wapi? Ukatoka ukaja hapa, hujui. Kwa yule aliyekuvumbua akakutoa kusiko kujulikanwa akakuleta hapa, peke yake ndo anayestahiki ibada. Wa isbaghihi alaihim ni'ama, pia jengine baada ya kuwaumba akawaleta hapa ulimwenguni, kawapa neema mbalimbali, kawaneemesha kwa neema mbalimbali. Walmuradu bisamaa, na makusudio ya neno samaa huna hapa aliposema anateremsha kutoka kwenye samaa, muradi wake as-sahab. Samaa ni haya mawingu yapo karibu tu hapa. Fahuwa ta'ala alladhi anzala al-matara, maana yake yeye Allah mtukufu ndiye anayeteremsha mvua mina sahabi, kutoka kwenye mawingu yale, fi waktihi, katika wakati wake, yale maji wakati wake ukifika yashuke, yeye ndo anayeyashusha. Inda ihtiyajihim ilaihi, pale wakati ambapo watu wanayahitaji yale maji. Kuna miongo tunapata minne ndani ya mwaka, kila muongo ni muhimu kwa maisha ya watu. Kwa hiyo muongo wa mvua inakuja mvua, muongo wa manyunyu manyunyu yanakuja mvua ndogo ndogo za manyunyu, muongo ambao unahitaji upepo mwingi unavuma sana upepo, na muongo wa jua kali linatoka jua. Vyote vina maslahi kwa watu, ni neema za Allah mneemeshaji. Kwa hiyo kila kitu hukileta kwa wakati ambapo sasa hivi panahitajika hichi ndo tunaletewa, sasa hivi panahitajika hichi tunaletewa. Anayetuletea ndo tunastahiki, anayestahiki tumwabudie peke yake, sio wengine ambao hawatuletei chochote. Fa akhraja lahum bi anwa'a zuru'i wa thimari rizqan lahum, kwa kupitia maji na hivyo vingine anavyowashushia viumbe wake, huwa anawaletea au anawatolea namna mbalimbali za mimea na matunda, iwe ni chakula kwao, wali an'amihim, na wanyama wao wanaowafuga. Mvua ikinyesha, majani ya kutosha ya malisho yanapatikana, mbuzi nao wanatononoka, ng'ombe wanatononoka, maziwa yanapatikana kwa wingi, kwa sababu sisi na wanyama wetu tumeshiba. Sababu ni mvua, anatuletea neema mbalimbali. Wa madhmunuhu annahu alkhaliqu arraziqu, madhumuni ya Allah kusema hivi, kaumba, anashusha maji, ana malengo ya kutufahamisha kwamba yeye ndo anayeumba kila kiumbe na ndiye aliyekadiria na kusambaza riziki. Anawagaia viumbe wake wanaoishi kwa kutegemea riziki, kawapangia riziki zao hapa hapa. Yeye ndo alkhaliqu raziq, maliku dari, yeye ndiye mmiliki wa hii dunia, wasakiniha warazikihim, yeye ndiye mmiliki wa hii nyumba ya dunia na ndiye mmiliki wa wakaazi wa nyumba hii dunia na ndiye anayewapa riziki wakaazi wa hii dunia. Allah huyo huyo mmoja. Fabihadha, kwa sababu hizi basi, yastahiqu an yu'bad wahduhu, anastahiki Allah aabudiwe peke yake, wala yushraku bihi ghairuhu, wala asishirikishwe na mwingine. Ili swala hataki aabudiwe peke yake Kwa sababu huduma zote hizi anafanya yeye peke yake. Kwa hiyo viumbe wanaohudumiwa wasifanye makosa ya kumuudhi kwa kumshirikisha na asiyoridhika kushirikishwa nao. Kwa leo inshallah tuishie hapa. Aya hizo mbili zinatosha, tutakuja kuendelea katika darasa inayofuata insha Allah taala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.